Ama you feel like your life has been like this.
Flow. Yes, chora hivyo, bora tu you have.
It's your mark. Aya, kitu ingine Isa ameuliza, let me answer. Amesema kama ajisikii kushare ama watu waone. It is up to you. This is your map. And we always say this is a safe hapa, you'll have space. Unaweza fanyia pale, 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 anywhere. Okay. Be as private as you want. And we are not doing this to show the group that tunajua kuchora. Tunafanya hivi ndio ujijue. Mnanielewa? Mnanielewa?
Yes.
Naona hata huyu amevaa t-shirt yake imeandikwa aje. Unajua ameandika better must come.
Better must come. Mm.
Because we know chenye inatufunza. Unajua ukishajua ugonjwa wako ni gani?
Lazima.
Ni rahisi kuitibu.
Maisha yako ni straight line.
Na ni
Hey, maisha yako ni tamu.
And you are hardworking.
Kwa nini hardworking?
This is my graph.
Huyu ni hardworking huyu.
So I know.
Huyu ni hardworking.
I know. But wacha nikwambie, it's a good thing. But
Sasa I was not brought up by parents. By grandparents. Me and my sister at 10, when I was 10. And then at 12, nikamaliza primary school. At 14, joined high school. 16, no, at 17, I graduated from high school and found myself. By this I mean, like I got to know who I am after high school, my sexual orientation. And then I made my first there up to, let me think, from 17 to around 25 hapo. So at 20, I joined university. At 20, 24, graduated from uni. Alafu at 26, hapo sijaandika my first job.
Nauliza kwa hii journey yako.
Dad is a drunkard, ama the dad is another deadbeat dad.
So, anza. Nasema how trauma caused by ACEs can be passed down. Nimesema environmental influences. Nimewambia example moja ni you going through so much and then the environment around you inakuonyesha enyewe uko na mashida. Kuna ile learned behaviors ama parenting styles kama hiyo niliwaambia kushout. I'm working on hiyo kuacha kushoutia watoto wangu. It's my goal. Okay? Environmental influences. Andika example parenting styles. Hii inatoka wapi? You want this one?
Hii
Andika example parenting styles. The other one atawaandikia tu hapa, mnaweza copy baadaye. Intergenerational cycles of abuse or neglect. Intergenerational cycles of abuse. Kubali. Intergenerational cycles of abuse or neglect. This is example. An example is parent who was abused as a child becomes an abusive parent to their own kid. Si mumeona hizo cycles? Utapata. I'll just go on with my example of being shouted at. Now it's easier to shout at my kids because that's the parenting style I learned in my environment. Yeah? So it's become generational. And I'm pretty sure mamangu pia alikuwa anashoutiwango. So mi pia nimepitisha. The other thing I'm also trying to learn about intergenerational cycles of abuse and neglect. Hiyo like the joke I made. Dark humor. Eh? Watoto wangu kila saa utasikia akiambia wenzake emotional damage juu nitasema kitu wabaki ama wachekelee wenzao. Because that is the kind of environment I grew up in. Nilizoeshwa showing love ni kuingilia mtu na dark humor. Magoti yako inacheka kama inagongana kama ya babu.
Trauma experiences. Shared trauma experiences. This is like family violence. People have shared like how home kulikuwanga hiyo vita, mama wanapigana na dad, nyinyi as siblings, you had a shared trauma experience. Hiyo ya njaa. Nani Sean ali-explain, nani Feba ametuelezea pia, like kwenyu mko na njaa, nyinyi wote mnasikia njaa, you share the trauma. There is epigenetic changes. This is like the one I was telling you. In World War II, because there was no food, there was famine, there was no food. Watoto wenye walizaliwa during 1945 to 1944 to 1945, it was a study that was done in the Dutch Republic. Ilipatikana watoto wame grow up, wamepatikana na hizo health conditions kama diabetes na heart diseases. Hiyo ndio epigenetic changes. Because epigenetic changes ina change the chemical nini ya mtu. Unaona? So mama akiwa na mimba ndio unaonanga unaambiwa meza folic acid, fanya hivi mtoto atoke healthy. But sasa imagine mwenye hajapata all the healthy things. That is an example. There's so many of them. Mmerudi mmenyamaza, niwachangamshe ama tuendelee kulia kwanza tumalize Rama wachangamshe.
Mbaya sana.
Poleni sana. So, building. I want you guys, Ram, andika hapo resilience building. Give us examples ama brainstorm on strategies, coping strategies na support system. Mnipe examples, what can you do?
Ya kucope na ACEs.
Cope. Yes. Cope na ACEs ama mtupe strategy. Ama nini support system kama like mtupe examples.
Kama hiyo kuona therapist.
Kutafuta pesa, having money.
Seeking professional help.
Seeking financial stability. Eh?
Usiandike na pesa.
Ile
Usiandike hiyo kwanza.
Sasa
You might have money.
kama
Eh?
kama umegrow
Ngoja. Umegrow up, yes.
Kama umegrow na shida ya pesa, sasa solution si utafute pesa.
Na ukipata hiyo pesa, upike ugali kubwa, umejisaidia?
Uko na pesa na
No, have you actually dealt with your issue?
No.
Ukipata hiyo pesa, Mel, ukule kuku kila siku umejisaidia.
Hizo ndio hapana. Na siku yenye utakosa, utarudi wapi?
Si ndio maana unatafuta hiyo pesa kabisa.
I hope you're getting me where we don't want finances to be your nini, resilience nini. Because pesa zuisha. Pesa ziukua. Pesa yako ikiisha kesho, utaenda Mathare.
Turudi siku yao.
Nataka to come up na solutions, coping mechanisms za kutusaidia to get through today mpaka kesho, mpaka kesho kutwa, whether we have the money or not. Pata pesa, kula kuku, lakini siku yenye huna pesa, nunua sauce chicken na ukue tu sawa. Si ndio? Siku hizi kuna sauce flavor ya chicken. Hamjaiona? Hiyo nini ya orange. Aya, andika number 1, building strong support networks.
Nataka maharagwe hata flavor ya chicken.
Building strong support networks. Stop just making friends for the sake of nijulikane niko na marafiki. Contacts zako ziko 500 lakini unalala njaa. It is bad. Have strong support system, and it's not even just about the money. People that will hear you're having a mental breakdown and drop everything and come to your rescue. Because like you said, there's people here who've tried suicide and it didn't work. You need a support system. You need a support system that will take you up, will help you get out of that dark space. Unanielewa? Eh? Build relationships. Na mwache hiyo mambo ya ati, oh, kama si deals, msinitafute. Mwache hiyo tabia. God did not create human beings waishi peke yao.
Yes.
Kuna watu hawana do, lakini ile vibe atakuletea hata utasahau shida zako kabisa, si ndio?
Ni mbaya.
Unasema huyu anaanga pesa ya mzinga, lakini tukienda naye club, ile kudance tuna dance ni vibe.
Wow. Ni vibe.
Yes. Number 2. Shiko, umekuja hapo umeanza kuongea. Huko kwa group yenu pia ulikuwa unaongea. Meditation. So mniangalie. Nyinyi wawili.
Mindfulness.
Nani? Mindfulness, practicing mindfulness and meditation.
Meditation yako
Si tuna medigi daily.
Eh.
I think mtu nimeenda na yeye kwa project yetu ni G na Ram. Sisi tumeanza kufunza watoto as young as 4 meditation. Mnaonanga ni ujinga ama ni vitu za wazungu ama Wahindi ama watu wa Thailand, but meditation really helps. Be in a quiet space, just take a few minutes, be in Zen. Tulisema, yeah? Be in that moment. Inakuanga rahisi sana ku identify yenyewe nilifumble hapa and this is what I can do in a quiet space. Do this for yourself. Number 3, engaging in therapy and counseling. Huu ni nani? Ni ya nani? Sims. Tumesema we'll share the numbers ya free counseling after this. Number 4, umeshaandika?
Yes.
Developing problem solving skills. Mbona ulikuwa unaongea? In therapy and counseling.
What the?
Developing problem solving skills. This is another big topic that Wakenya I think mnahitaji. But it's for another day. Alison akiniita nitawa take through that. An example is this. Uko na mashida, then you break them down into smaller bits, then that are manageable, then deal with one thing at a time. Huwezi amka asubuhi udeal na kila kitu. Jiambie from 8 to 10, I'll do this. From 10 to 11, I'll do this. But also, identify what's within your control and what is not, and focus on that. If you're able kuamka kwenda kuhustle, upate do ya rent, do that. Okay? Identify you can hustle, you're not sick. Unless you're sick na hauna do, na hauna uwezo. Then you'll try and see the next available solution. Mumenielewa?
Yes.
Hii ni ya mwisho. Example ni focusing on self-care and self-compassion.
Self-care.
Focusing on self-care and self-compassion. Wewe Richie. Jacaranda. So, sona, but wacha niseme kwa Kenya sauna ni 500 shillings. Na unaweza amkia asubuhi na ukae mpaka jioni, hakuna mtu atakufukuza. Take 500 shillings, go to the sauna. Ama go and get a deep tissue massage. Ama buy yourself something new. Ama cook yourself something nice.
Hata ujibuy flowers.
Sasa tunaongelea tunatoka kwa drugs, wewe unaturudisha kwa
Mi namaanisha self-care. What you can do for yourself. Wewe, hiyo si self-care.
hiyo ni self.
Hiyo ni kuharibu.
Wewe najua unapenda viatu, unapenda saa. Nunua saa mpya, viatu mpya.
Buy yourself a new computer.
Bana.
Mumenielewa? Self-compassion ni you got fucked in the past, in life, it happened. Bad things are not happening to you right now because you deserve bad things. Give yourself compassion. Umesikia? It is not, we si mbaya, we si shetani, you don't deserve bad things, you don't deserve the worst, you deserve the best. Be compassionate towards yourself. Watu wengi ukiona mtu mwingine akigo through something, you're very quick to tell others sorry, but you're not quick to tell yourself sorry for the things you've gone through or for the hurt that people have caused in your life. So have compassion towards yourself. Give yourself grace. Wengine wetu tumelewa, tukasahau responsibility, tukalala kwa mtaro. Hiyo siku watoto wakakaa bila chakula hiyo asubuhi. Sijasahau miaka 10 karibu kuisha. Lakini someone told me, Mel, it happened. Someone fucked you up.
And you almost died. And that you are taking alcohol as something to numb the pain. Jihurumie, jipe compassion kidogo. Hauko in your right state of mind. Mumenielewa? So have compassion for yourself, do your self-care. And sasa hii activity tufanye tu ya round. Unless we just have. Chuku, unapenda kuongea sana, kuja hapa. Kuja.
Amusha, amusha.
Watufanyie tu one exercise tumalizane na nyinyi. Kuja, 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 kuja na Sean.
Nilikuwa namwambia amusha.
With all these ACEs that people have gone through, one thing you have to have for every single person is empathy. Haujai tembea pia kiatu ya mwenzako. Kiatu cha mwenzako hujatembelea. So, watu wengi ni judgmental but they don't give empathy. So this exercise is about empathy. They are going to do one. Isa nitakupea hiyo next mkiwa na anko. Yes. So, Sean, Chuku ame find out partner wake ako na watoto wenye amecheat mpaka amepata watoto triplets. Chuku, umeenda kwa Sean kulia juu
Ah. Mm. Lazima nilie.
huyu partner wako ulimpata kwanza akiwa hana shirt, ukasacrifice, ukamsomesha, ukamwosha.
Amusha.
Kijana kanichukua hiyo. So uko na hiyo uchungu ya like ulikuwa unangoja akuwe elevated ndio mu grow as a family, like mjibeta, but sasa ume find out after hiyo amezalishana huko nje triplets.
Amezeeshana. Kwani ni mwanaume?
Ah, whichever. Na on top of that amekupea HIV.
Malaya.
Aya, wewe tuharakishe.
Sasa kuja uniambie. Uongo.
Aya, to focus, you guys, I want you to get into character. And Sean, nataka utuonyeshe how empathy can be shown. Sawa? Usianze ati guy wa
Sasa utadu mbaya.
utadu. Aya, Chuku, let's start.
Oh, sasa nampita ama?
Si umeenda kutafuta.
Oh, sasa siwezi lia.
Ah, kuja tu nielezee story.
Aya, enda tu lakini pia huwezi find out.
Yaani I'm someone.
Get into character, lady.
Ona, huwezi find out uko na HIV na mtu wako amezalisha nje na ukuje guy, unajua bwanangu nini mtoto wangu. Hauwezi fanya hivyo.
Mimi naweza. Si ni 411.
Si udaku, hii imekuhurt.
Ah, hiyo ni trauma, hiyo ni kitu
Imekuumiza.
Hii imekuhurt.
Yo.
Lakini serious. Poa sana. Nini, my dear?
I don't
Even know what
Yo.
Kuhusu nini?
Sijui nianzie.
No, let's just talk. Ni kitu serious ama ni zile tu daku zako za kwanza?
Na
Ni serious. Ni serious.
Sema kuchezwa.
Uongo. Ah, hiyo nacheka yuko serious. Na si ukuwe serious uniambie.
Maji.
Ni nani? Ule.
Colleagues wa parents.
Oh, kwa nini?
Shh, focus, focus, focus.
Amefanya aje? No, let's be serious sasa juu hata mimi unaanza kuniweka tense kiasi. Hiyo uko serious ya life. Then sure.
Ah, bado.
So uko na bwana?
Ah, siwezi sema.
Ama amepeana nje?
Ah. Sindano
So ulifind out, uliambiwa ama ulipata tu? No, kuja niambie kitu ni serious. Unajua pia wazazi huwa kitu ndio sisi tunaangalia mama pia
Ah, lazima tukuchangamkie, usikuwe wasiwasi. Tumepanga mikakati.
Lakini so umeamua we kwanza si venye ulifind out hii yote imefanyika, ulifanya nini ama ulikuja?
Bado nafanya bado ni processing. Sasa sijajua. Sijui naomba labda
Tulia, hebu chukua maji. Ndio leo uanze kutembea uchi kwa plot.
Aya, tuachie hapo. Hebu wapigieni makofi.
Niko na empathy
Yeah, amemsikiza.
Mm.
Tuliambiwa we have 2 ears and one mouth for a reason. You need to listen more, talk less.
Talk less. Yeah.
Especially when someone is going through something. Wengine, when in college tulifunzwa, wanajiitanga nani? Kuna Wafarisis, kuna nani, kuna different kinds of people. Unaenda kuambia mtu story, kama vile huyu amesema, he, mtu wangu amepeana ball. He, na wangu je?
Hey.
Acha nikwambie, jana. Amekuja amekula jaba hata kichwa yake isimame. Mtu amekukujia na issue, but you very quick yako kwanza.
Unaongea zako eh.
Dismiss, yeah.
One thing you need to know, especially this generation, hata I was telling my daughter the other day, ukimwambia unaumwa na kichwa anakuambia, hey, mom, na mimi je? Hii generation need to learn more about empathy. When someone comes to tell you about their issue ama what they are going through, wacha kuonyesha vile yako ni kubwa. Nikikwambia mi ni orphan, usianze he, heri wewe. Tuna compete trauma ya nani ni better than the other. Nani na
Mimi ni hapa
No, honestly, watu wana compete trauma ya nani ni bigger than the other. But the way I handle infidelity is not the same way huyu ata handle infidelity. Mimi mtu wangu akicheat na mtu mmoja, I'll have a threesome that day. Instant justice. That is me. Yeye mtu wake akicheat, anachoma nyumba ama anachemsha maji,
Anachoma nyumba.
That's just
anamwaga kwa 1% ya huyo mtu wake.
Kaa rada.
Ama mimi mwingine ni mtu akichitiwa on, analia, hakuli, anakonda.
Press. Na
Everyone reacts to experiences differently. I don't think we need to do another example, but Sean amesikiza. Sean amemuofa hata maji. Ameofa a shoulder. Umesikia huyu akisema sijui alewe? Sean amemwambia aje?
Amlete mbogi.
No, mambo ya kulewa. Like usilewe uanze kufanya nini?
Asilewe.
Uanze kutembea uchi kwa plot.
Kwa manguo kwa ploti. So, hata we msee akikuja kwako also, when you're giving empathy, be mindful. Usianze kupeana tukunywe pombe after tumemaliza kulia. Sawa sawa? Sisemi msikunywe pombe, but msianze kupeana inaitwaje, strategies zenye si healthy.
After zimeshinda.
We also need to learn healthy strategies to cope. Tumeelewana? And with that, for now, ACEs is a wide topic. Tunaweza endelea na tuendelee. Kuna vitu mingi sijawafunza, but nitawafunza siku nyingine. But kwa sasa asanteni kwa kusikiza na kwa ku note down na ku walk down memory lane with me. Sawa sawa, Jim.